Darasa humtaki kumwekea darasa. Leo tuition itawekwa ndani, matajiri hawataki kuwaweka watu wanaosoma Qur'an kwa vizuri ndani ya nyumba, wakawafundisha watu ndani ya nyumba Qur'an. Watachukua watu sijui wasomeshe tuition ndani. Unaona watoto wa tajiri wanasoma tu, unashangaa wewe. Husikii kuchukuliwa shekhe akasomeshe ndani kwa tajiri, na akichukuliwa shekhe huyu atasimbuliwa, atukanwe. We tunakulisha hapa we, alafu unajitia jeuri we. We sijui tunakufanya hivi alafu unajitia jeuri we. Hey, tu kanzu za msikitini tunakupa usie alafu unajitia jeuri we. Sijui nani, mambo tele. Mpaka ustadhi anaona kama ni hiyo bora nikate kona. Unamwona ustadhi anakata kona, mbona siku hizi huji? Lakini mwalimu wa tuition anaendelea, maana anaogopewa, anapewa sapota, anaheshimiwa. Mwalimu wa Qur'ani haheshimiwi. Ataondoka kwanza mwalimu wa Qur'ani, mwalimu wa tuition ndani ya nyumba abakie, halafu atie awape watoto ujauzito, ndio jazaa yake. How's it? How's it? Anasogea ho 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 ho. Mpaka unakuja kusikia nani? Yule mwalimu bwana tusomesha humu ndani, ndio tayari kashaharibu mambo. Hii ndo hali. Tunasemaje? Tunapenda mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Kwa hiyo matamanio, jamani, matamanio. Mwenyezi Mungu aliyazungumza matamanio hey, kwa ukali kabisa. Leo ndo unakuta sasa watu walivyojaa kwenye matamanio.